Anapenda kusujudiwa kama Mungu mtu, kisa imani zao. Wametoesha amani kwenye mioyo yetu, wanafanya watakayo. Eti usipinge kwa watachosema, utajiponza. Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa. Wameisahau imani ya Mola Manani.
Hivi Laya, kuna nini kinaendelea? Maana jana ulikuja ukaniambia kwamba tusiende kwa mtaalamu. Alafu tena wewe huyo huyo unakuja kugeuka tena unaniambia twende kwa mtaalamu. Hapa katikati kuna kitu gani kinachoendelea?
Dada, mimi mbona sikumbuki kama wewe nilikukataza tusiende kwa mtaalamu.
Sasa yule atakuwa nani? Maana kuna mtu alikuja akanikataza tusiende kwa mtaalamu. Mimi nahisi hapa kuna kitu kinachoendelea.
Unajua naniweka kwenye mabano hapa.
Hivi unajua alikuja mtu kama wewe na akanikataza kabisa tusiende kwa mtaalamu.
Ukibisha unaweza kwa kilema tukakukosa. Wameisahau imani ya Mola Manani aliumba dunia. Wamemweka mbele shetani, hawana imani hapa katika dunia. Mauzauza kibao, oh kibao, mauzauza kibao. Natamani niame yao, wameniandama, niachane nao. Oh, wanatumia kivuli kivuli kuleta ubaradhuri. Wamejawa na kiburi kiburi, wamesahau kaburi. Anatumia kivuli kivuli kufanya ubaradhuri. Amejawa na kiburi kiburi, amesahau kaburi. Yeah. Oh dunia, hey, hey. Oh dunia, dunia, hey, hey. Oh dunia, hey, hey. Oh, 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 hey. Ah, ah. Hey dunia, dunia, oh, he, eh, oh, dunia, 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 oh, oh.
Vipi, mbona uko hivyo? Na hivyo vitu ni vya nani?
Dada, hivi vitu ni vya Kidawa. Nimevikuta kule njiani na mazingira niliyoyakuta ni ya kutatanisha kweli. Mimi sielewi Kidawa amepatwa na nini. Na nimejaribu kumtafuta kijiji kizima. Yaani nimefika mpaka kwao dada, lakini sijapata jibu lolote. Mimi sielewi mpenzi wangu amekutwa na nini kwa kweli.
Kila siku nakwambia mdogo wangu, achana kufuatilia mambo ya watu. Kwa nini unashindwa kunielewa mdogo wangu? Hivi unashindwa kujua matatizo hapa kijijini? Eh? Kwa nini lakini unashindwa kunisikiliza? Sasa ni hivi, litakalokukuta mimi usinihusishe.
Kidawa, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Nilikuwa nakutafuta sana. Hivi yule kijana wa siku ile nilokuta mmembeba yuko wapi? Maana hata ukiangalia nilimfuata mpaka Chala, ila kwa maneno alionipa kiukweli hata mwenyewe nilichoka sana.
Alichokwambia Chala ni ukweli mtupu. Ni ukweli ambao huwezi kupingika. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho mimi naweza kukuambia ambacho ni tofauti na hicho ulichoambiwa.
Naona ya mambo hapa kijijini yanazidi kuwa magumu, na tusipofumbuka akili tutaangamia wote hapa kijijini.
Ni kweli unachokiongea, lakini laiti kungekuwa na namna ya kulisolve hili tatizo, tungeyasolve haya mambo, lakini hatuna njia ya kufanya. Tunafanyeje?
Kwani hatuwezi kumfanyia chochote yule bibi tukamtuliza?
Labda tungepata mtu mzima kama yeye.
Naona hapo umeongea. Inabidi tumtafute mzee yoyote ili tujue namna ya kumdhibiti yule bibi. Maana hali ya hichi kijiji inazidi kuwa mbaya sana.
Sawa.
Hey dunia,
Haya, ngoja mimi nikuache.
Haya, sawa.
dunia, oh, hii, eh, oh, dunia, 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 oh, oh.
Kidawa,
Be,
hivi ulikuwa wapi mpenzi wangu? Nimejaribu kutafuta sehemu zote, nimeshindwa kujua ulikuwepo wapi.
mpenzi, kilichonitokea Mungu ndo anayejua. Na huwezi amini, nilikutana na Bibi Tupe. Nimepitia magumu mengi sana na kwa muda mdogo.
Nilikutafuta sana bila kupata mafanikio yoyote, na isitoshe nimekuta mtandio na ndoo na sikuweza kujua ulikuwepo wapi. Kiukweli nilichanganyikiwa sana.
Usijali, ni jambo la kumshukuru Mungu tu, mimi ni mzima na tupo pamoja. Ila naomba kitu kimoja tu mpenzi wangu, naomba tusijihusishe na kitu chochote kisichotuhusu.
Ni sawa, lakini mimi nilikuwa natamani kujua.
Ipo siku utajua.
Hey dunia, dunia, oh, hii, eh, oh, dunia, dunia,
Laya.
dunia, oh, oh.
Mimi mwenzangu nimechoka. Maana tunaenda tu hatufiki huko tunapokwenda. Kulikoni kwani?
Siku zote hakuna mafanikio yanapatikana kirahisi hivyo. Lazima upate shida ndipo baadaye uje upate raha. Na siku zote mtakacha uvunguni sharti ainame.
Mbona mimi maneno yako siyaelewi? Yamekuwa ya mafumbo sana. Kwa nini?
Mbona unahangaika na kujitesa wakati unajua kabisa njia sahihi ya kuifata ipo? Labda nikwambie jambo moja, ukienda huko unakotaka kwenda, kitakachokukuta wewe ni kifo. Ninachokihitaji mimi uniletee mzigo wangu tu.
Hey dunia, dunia, oh, hii,
Sawa. Nilijaribu kukutafuta bila matumaini. Ila ni kama bahati tu nimekuona.
Hebu kwanza punguza pressure. Na nini kinakukimbiza hiyo?
Wewe acha tu Chala. Yaani napitia mateso ambayo hata sijawahi kuyapitia katika maisha yangu. Na hii yote kwa sababu napambania damu yangu. Chala, hebu niambie ukweli. Wewe ndo mtu wa mwisho ulikuwa na ndugu yangu. Nataka nijue mpaka sasa hivi ndugu yangu yuko wapi.
Ni kweli mimi ndo nilimbeba ndugu yako na nilimbeba lengo la kumsaidia, lakini vitu vilivyotukuta ni mauzauza matupu. Alafu mimi naomba tu tukaongelee nyumbani.
Hey dunia, dunia.
Mimi na imani wewe ndo mtu wa mwisho wa kuniaminisha hili. Kwa sababu mpaka sasa hivi moyo wangu hauna amani. Sielewi. Nakosa nguvu ya kufanya kila kitu. Sababu ni mdogo wangu. Na mimi nimeambiwa kwamba mara ya mwisho mdogo wangu ulikuwa naye wewe.
Sasa ili mimi nimpate mdogo wangu au ili mimi niwe na amani, wewe ndo kuniambia mdogo wangu wapi alipo, na baada ya kumuokota mlimuhifadhi wapi? Kwa sababu niliambiwa ulimpeleka kwa Bibi Tupe, lakini nilienda kwa Bibi Tupe akanifukuza. Kwa hiyo sikupata hatima ya kujua kama ndugu yangu anaye yeye au wewe kuna sehemu labda ulimpeleka. Hebu niweke wazi katika hili mimi niwe na amani mwenzenu.
Kwindika, ni kweli sisi huyo kijana tulimuokota. Nilikuwa na Kidawa, tulikuwa tunatoka shamba. Lakini sisi tulikuwa tutambui kama ni mdogo wako. Baada ya kumuokota, mimi niliona ni bora tumpeleke kwa Bitupe kwa sababu hapa kijijini ni mgeni. Lakini tulipofika njiani, hawezi amini, yule kijana alipotea juu ya bega langu. Baada ya muda mfupi akarudi tena. Kiukweli mimi sikuweza kuamini kwa sababu sikujua kama kitatokea kitu kama kile. Mara ya mwisho yule kijana aliondoka juu ya bega langu tena. Kiufupi mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Na sio mimi tu, hata Kidawa pia. Na hatukuweza kuamini kilichotokea. Kipindi tunakimbia tulipofika mbele, yule kijana akarudi tena kwenye bega langu. Kiukweli mimi sikuweza kuamini kwa sababu sikujua kama kitatokea kitu kama kile. Mara ya mwisho yule kijana aliondoka juu ya bega langu tena. Kiukweli mimi nilikimbia na hata Kidawa pia alikimbia. Mpaka sasa hivi mimi sijajua yule kijana atakuwa yuko wapi. Kwa sababu mpaka kesho mimi mwenyewe bado nawaza kile kilichotokea. Lakini Kwindika, mimi nilikuwa na ushauri mmoja. Mimi naona kwa haya yanayotokea inabidi uende kwa mganga, kwa sababu hivi vitu sio vya kawaida. Huu ni uchawi unaoendelea hapa kijijini.
Chala, mimi unanipa imani tu. Unanipa tu imani, lakini mimi sidhani kama mdogo wangu atakuwepo. Au unanificha? Kama amekufa basi niambie mimi nijue mwenzenu. Lakini kusema kwamba mdogo wangu yuko hai mimi sidhani, kwa sababu hata kama angekuwa hai basi ningemuona. Na swala hilo unasema mimi labda niende kwa mtaalamu, sio kwamba sijalifanya, nimelifanya. Mwisho leo hii mimi na mdogo wangu Laya tuko barabarani tunaelekea kwa huyo mtaalamu, huwezi amini kilichotutokea. Na ndio maana nasema sina imani ya kumpata mdogo wangu tena katika hili, mimi sidhani.
Ina maana leo mlikuwa mnaelekea kwa mganga. Sasa kimetokea nini? Mbona mimi umeniweka kwenye njia panda? Umesema mlikuwa mnaenda kwa mganga. Ni nini kilichowafanya mpaka msiende?
Ilikuwa mimi na mdogo wangu Laya, wakati tuko njiani tunatembea, ghafla Laya akabadilika akawa mtoto wa Bibi Tupe. Hapo sasa ndo nashindwa kuelewa kuna nini katikati ambacho kinaendelea. Na baada ya kutokea alinipa maneno makali, vitisho vikali, na akidai kwamba nimkabidhi mzigo niliokuwa nao ili nimpate mdogo wangu.
Mzigo? Ni mzigo gani ambao yeye anauhitaji?
Chala, ni mapema sana. Muda ukifika wa kujua utajua. Chala, kuna siri nzito iliyojificha nyuma ya pazia. Lakini sasa umefika wakati, sina budi. Acha tu nimkabidhi mzigo mimi nimpate mdogo wangu.
Kwindika, umesema kuwa anataka mzigo. Mimi nataka kujua huo mzigo ni mzigo gani?
Chala, ni mapema mno. Muda ukifika wewe kujua utajua.
Asante kwa kuniletea mzigo wangu. Na huo mzigo ndio ambao nilikuwa na uhitaji siku zote, na ndio kitu ambacho mlikuwa mmekishikilia kwenye maisha yetu. Kwa kuwa umeniletea, nadhani nitatimiza ile azima yangu.
Ni sawa. Nahitaji kujua mdogo wangu yuko wapi. Nipatie mdogo wangu nikukabidhi mzigo wako.
Umekuwa jasiri sana. Na kuhusu mdogo wako usiwe na wasiwasi. Nadhani unafahamu kabisa kuwa mimi huwaga sinaga ahadi za uongo.
Usijali, mimi na wewe tumeshamalizana. Na kuhusu mdogo wako utamkuta nyumbani.